Tunaendelea na Mheshimiwa Joseph Mkundi.
Naunga mkono bajeti.
Kulikuwepo na kuhusu taratibu.
Mheshimiwa Joseph Mkundi, Mheshimiwa Sylvia Francis na Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi ya kuchangia. Nitakuwa na mambo machache sana kwenye wizara hii, na kimsingi kwa leo mchango wangu utajikita kwenye eneo la uvuvi, na nina sababu ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka visiwa vya Ukerewe, na katika square kilomita 6400 ni 10% tu ya nchi kavu, zaidi nimezungukwa na maji kuvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ni wapongeze viongozi wa wizara, Mheshimiwa Waziri, naibu na watendaji wote wa wizara hii. Wamejitahidi sana kuitendea haki wizara hii, na niombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia. Kama mjadala ulivyoendelea kwa siku chache zilizopita, uchumi wa taifa hili unategemea sana sekta ya kilimo ikihusisha uvuvi na mifugo. Na kwa mujibu wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri, zaidi ya 90% ya wavuvi wetu ni wavuvi wadogo. Kwa hiyo katika mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyafanya ni kujenga msingi, hasa kuwezesha sekta hii ya uvuvi kupitia wavuvi hawa wadogo, ili kuweza kuifanya sekta hii ya uvuvi iweze kuwa na impact kwenye uchumi wa taifa hili. Mheshimiwa, wavuvi wetu walikuwa na shida sana na watumishi wa Wizara ya Uvuvi. Walikuwa kama wanawindana hivi, kama watu mahasimu. Sasa ili tuweze kujenga msingi imara kwenye sekta hii ya uvuvi, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima kwanza tuanze kujenga mazingira mapya kwenye sekta ya uvuvi. Tuharmonize hali tofauti na mazingira yaliyokuwepo kipindi cha mwaka mmoja, miaka miwili iliyopita. Huko nyuma ilitokea operation kama ambavyo nimekuwa ninasema, watu wengi sana walipoteza mali zao. Sasa ni wakati ambao tunahitaji tujenge mazingira ambayo watumishi, wataalamu, wavuvi wataaminiana, ili kama nilivyosema sekta ya uvuvi iweze kuwa na impact. Kwa sababu tukiweza kuimarisha sekta hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kama nilivyosema zaidi ya 90% ya wavuvi wetu ni wavuvi wadogo. Na kwa maana sekta hii itasaidia kutengeneza ajira, itaongeza kitoweo na vitu vingine kama hivyo, ili kuweza kusaidia watu wetu. Sasa jambo la kwanza ambalo nilifikiri Mheshimiwa Mwenyekiti nichangie kwenye eneo hili, kwanza niombe wizara yetu itambue kwamba wavuvi wetu wanahitaji sana elimu. Kuna matatizo kadhaa yamekuwa yanajitokeza, lakini hasa ni kwa sababu wavuvi wetu wanakosa elimu kutoka kwa wataalamu. Watu wanapotoka wizarani kwenda kutoa tu adhabu kwa watu wale kwa sababu kwamba wamefanya makosa, haijengi dhana iliyo nzuri kuwawezesha watu wetu kuwa imara na kuimarisha mitaji yao. Tutolee mfano, wakati ule wizara inatuma watu kwenda kuchoma makokoro, kuchoma mitumbwi. Hebu imagine mwananchi wa kawaida amejikokota, kapata mtaji wake, kaanzisha biashara yake milioni 10, milioni 15. Siku moja tu ule mtaji unaporomoka, lazima atakuwa frustrated. Kwa hiyo kwanza tujikite kwenye kutoa elimu. Tuwe na kitengo maalum kwa ajili ya kuzunguka kwenye maeneo yetu kutoa elimu kwa wavuvi wetu, ili yale wanayoyafanya basi yaendane na miongozo, taratibu na mambo mengine, miongozo kama hiyo. Niwapongeze sana wizara, kupitia hotuba yenu nimeona mko kwenye hatua nzuri ya kutafsiri sheria, miongozo na kanuni zetu kwa lugha ya Kiswahili. Ni jambo jema kwa sababu wavuvi wetu wengi hawaelewi lugha hii tunayotumia kwenye sheria zetu. Kwa hiyo kama itatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili itatoa fursa kwa wavuvi wetu kuweza kusoma na kuelewa miongozo, kanuni na sheria zinazohusu kazi wanazozifanya. Niombe tu kazi hii itakapokamilika, basi sheria hizi kwa lugha ya Kiswahili iweze kusambazwa kwenye wilaya zetu ili wavuvi wetu waweze kuzipata na kuzisoma, waweze kuzielewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili ni juu ya tozo. Mwaka juzi tulifanya marekebisho ya sheria hapa bungeni, na katika sheria hizo tulipunguza baadhi ya tozo zilizokuwa zinakabili wavuvi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili ni kweli tozo zile baadhi zimeondolewa, lakini bado kuna tozo ambazo ni kero kwa wananchi wetu.
Niombe serikali iendelee kuziangalia kupitia wizara, iangalie tozo nyingine ambazo si za msingi sana tuweze kuzitoa. Lakini niombe vile vile wizara, wavuvi wetu hawa wa kawaida wanasumbuliwa sana pale ambapo mamlaka zinapoenda kukusanya tozo. Kwa mfano, kuna tozo za TASAC, kuna tozo sijui ushuru wa mitumbwi, leseni na kadhalika. Na mbaya zaidi ni kwamba tozo hizi zinatozwa kwa nyakati tofauti tofauti, jambo linaloleta usumbufu kwa wavuvi wetu. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia wizara ione uwezekano wa kuunganisha tozo hizi ili zote ikiwezekana ziwe zinatolewa kwenye senta moja, alafu sasa serikali inaweza kuchambua tozo zile kama ni ya TASAC au sehemu nyingine, kuliko kwenda kila wakati taasisi inaenda kuwatoza wavuvi wetu, inakuwa ni usumbufu kwa watu hawa. Lakini eneo jingine ambalo nilifikiri nilichangie Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwenye uvuvi wa vizimba. Tumekuwa tunahamasisha sana wavuvi wetu kufanya uvuvi wa vizimba. Ni jambo jema, na kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri inaonekana kwenye Ziwa Victoria kwa mwaka mmoja, mwaka 2019-20 vizimba vilikuwa 431. Mwaka huu kwa mujibu wa utafiti wao vizimba ni 473. Ni jambo jema, lakini bado kwa mtizamo wangu tunahitaji kufanya zaidi. Tunahitaji tuwekeze zaidi kwenye uvuvi wa vizimba. Na namna pekee ambayo tunaweza tukawasaidia watu wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu moja kati ya changamoto zilizoko kwenye uvuvi wa vizimba ni gharama za kuanzisha shughuli hizi za ufugaji wa samaki. Kwa mwananchi wa kawaida, kwa gharama zilizopo hivi sasa, mtu ili aanzishe kizimba inahitaji zaidi ya milioni 10. Ni wananchi wachache sana wa kawaida wenye uwezo huo. Na bahati mbaya sana kumekuwa na shida sana kupata vifaranga vya samaki, lakini hata chakula cha samaki hawa kumekuwa na shida kubwa. Kwa hiyo niombe serikali kupitia wizara ione uwezekano ili kwamba chakula cha vifaranga hawa kiweze kupatikana kwa bei nafuu, lakini vile vile vifaranga wazalishwe kwa wingi wapatikane, lakini zile gharama nyingine kwa mfano za kufanya environmental impact assessment, angalau gharama zake zipungue, ili kwamba mwananchi wa kawaida awe na uwezo wa kuanzisha kizimba akafuga samaki, jambo litakalosaidia kuondokana hata ile na ile migogoro ya ufugaji amini uvuvi usio halali. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya machache nashukuru sana kwa nafasi. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Joseph.